Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na mshukuru Mungu kwa sababu ametujalia tumepata wakati mwingine mzuri hapa madhabahuni. Ni wakati wa kipekee kabisa ambapo Roho Mtakatifu kuna namna anataka kusema na maisha yetu. Kuna namna anatamani kuzungumza na sisi moja kwa moja kupitia madhabahu yake takatifu. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nipatie tu dakika chache, nataka niachilie kile ambacho Roho Mtakatifu ameruhusu nikiachilie kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17, naomba nianze na mstari wa 11 na kuendelea. Biblia inatuambia, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Yani wale watu wakasimama mbali. Halafu mstari wa 13 Biblia inatuambia wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu alipowaona, kwenye mstari wa 14, Yesu alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikuonyeshe ni imani. Yani bado Yesu hajawagusa, hajawasogelea, hajawakaribia, lakini tu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Waliamini neno la Yesu. Kwa hiyo walichokifanya, wakaanza kuelekea kwa makuhani. Wakati wakielekea njiani walitakasika. Swala la kutakasika manake tunamaanisha ukoma uliondoka kwenye miili yao. Mstari wa 15, na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mstari wa 16, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Mstari wa 17, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Yani wale 9 wengine wako wapi? Mstari wa 18, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Mstari wa 19, akamwambia, inuka nenda zako, imani yako imekuokoa. Kitu kingine ambacho alikipata huyu aliyerudi ni kwamba alipata neema nyingine. Alipata neema nyingine. Yesu Kristo alimpa neema nyingine baada ya kuja na moyo wa shukrani. Mara nyingi sana tumezuia maombi ambayo tumeyaomba mbele za Mungu kwa sababu hatuna shukrani juu ya kile ambacho tayari ametupatia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Wengi tumekuwa active, tumekuwa makini sana katika kuomba, na kuna vitu ambavyo Mungu anatenda kwenye maisha yetu. Mungu akitenda tunasahau, tunaendelea na mambo yetu. Mungu akijibu tunasahau, tunaendelea na mambo yetu. Lakini wale ambao wamekuwa wakirudi madhabahuni kwa moyo wa shukrani, Mungu asante, niliomba kwa ajili ya kazi, nimepata kazi. Mungu asante, niliomba kwa ajili ya ndoa, nimepata ndoa. Mungu asante, niliomba kuanzisha biashara, nimeanzisha biashara. Mungu asante, niliomba kwa ajili ya uzao, nimepata mtoto. Mungu asante kwa ajili ya uponyaji, niliomba kupona, nilikuwa kitandani na sasa nimeamka. Mungu asante kwa ajili ya hiki. Mungu asante. Wale wanaorudi ndo wale ambao wanafungua maombi mengine ambayo waliyaomba na labda yalichelewa kujibiwa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Wewe ndo mchawi wa kwanza wa maisha yako, unajiloga mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu unaendelea kuviomba mbele za Mungu na hakujibu, na unachelewa kujibiwa, ama majibu yako yanachelewa kwa sababu kuna vitu tayari Mungu alishakupatia na haujawahi kumwambia Mungu asante. Haujawahi kutengeneza ibada ya shukrani mwenyewe. Haujawahi kutoa sadaka ya shukrani. Haujawahi kabisa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya hiki, kwa sababu unavyomwambia Mungu asante kwa ajili ya hiki umenipatia, ndo vile unafungua mlango kwa ajili ya kujibiwa mambo mengine. Kati ya vitu Mungu anazingatia, naomba nikupe hii siri, kati ya vitu Mungu anazingatia sana kutoka kwetu ni kinywa cha shukrani pamoja na moyo wa shukrani. Ukiwa ni mtu wa kushukuru mara zote, ukiwa ni mtu wa kumwambia Mungu asante mara zote, thank you Lord, asante kwa hiki, asante umenitendea wema, asante nimeamka salama, asante nimerudi salama, asante watoto wako salama, asante ndoa iko salama. Unavyokuwa na moyo wa shukrani mara zote, Mungu anapendezwa na hiyo hali. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Mungu ni kuhakikisha sasa anaendelea kukujibu mambo mengine, ili kinywa chako kisikome kumshukuru yeye, ili kinywa chako kiwe na mwendelezo wa kumshukuru yeye, kinywa chako kiwe na mwendelezo wa kumwambia asante. Kwa hiyo utajikuta kuna portion nyingi unaendelea kuzipata, na hata wakati mwingine vitu ambavyo haujaviomba kabisa, lakini Mungu anajisikia proud na wewe. Mungu anaona kabisa, ngoja nimpatie, ngoja nimpe kwa sababu atanishukuru, ngoja nimpe kwa sababu atanishukuru. Kwa hiyo unajikuta ni mtu wa kuishi kwenye neema, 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 mpaka watu wanajiuliza, huyu mtu kwani anaishije? Kwani huyu mtu anaombaje? Lakini sio kwamba unaomba sana. Nisikilize nikwambie kitu. Hata nenda kawaulize watu ambao wamefanikiwa, maisha yao yamekaa stable mbele za Mungu. Kawaulize, watakwambia ukweli. Sio watu ambao wanang'ang'ana sana na maombi, ni wale watu ambao wanaomba juu ya mahitaji na kile ambacho wanajibiwa huwa wanarudi kushukuru. The more unarudi kushukuru madhabahuni na kumwambia Mungu asante, ndio vile ambavyo Mungu anafungua milango ya kukujibu mambo mengine ambayo hata wakati mwingine haujayaomba. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Badilisha, badilisha, badilisha mtazamo wako.
Badilisha mtazamo wako. Hujakatazwa kuomba. Kuomba ni kweli kabisa, omba juu ya mahitaji yako, lakini zingatia kumwambia Mungu asante. Zingatia kumwambia Mungu asante, kwa sababu ukweli ni kwamba pamoja na kwamba unalia, pamoja na kwamba unasononeka, pamoja na kwamba unasema Mungu amekusahau, lakini hata hiyo pumzi ambayo unamwambia Mungu amekusahau ni yeye hajasahau kukupa. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza. Kuna kitu kikaa na kutafakari, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kuna kitu Mungu amekubariki nacho, kuna kipawa, kuna karama. Ni wewe tu bado hujafika level ya kujitambua, lakini kuna neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Usiwe na kinywa cha lawama mbele za Mungu. Usiwe na kinywa cha lawama mbele za Mungu. Hakikisha mara zote unamwambia Mungu asante. Asante hata kwa hiki kidogo, kwa sababu najua kuna kikubwa kinakuja. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, hata kumwambia Mungu asante, Mungu anakuamini kwa kuleta makubwa zaidi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Mwambie Mungu asante kwa sababu kile ambacho unacho na unakidharau, kuna mwingine hana na anakesha na kuomba kukipata. Kile ambacho wewe umekipata na unakichukulia poa, unakidharau, kuna mwingine anamlilia Mungu, anafunga mifungo mingi sana akipate kitu ambacho leo hii wewe unakidharau. Unawadharau na kuwachukulia kawaida watoto wako, unadharau na kuichukulia kawaida ndoa yako. Kuna mtu anakesha na kuomba apate kitu unachokidharau wewe. Nisikilize nikwambie kitu, mwambie Mungu asante. Badilisha mtazamo wako wa maombi. Kuna maombi ya shukrani pia, sio tu maombi ya kusogeza mahitaji mbele za Mungu. Mwambie Mungu asante leo hii. Tengeneza ratiba za kumwambia Mungu asante mara zote, na hii iwe ni ratiba ya mwendelezo. Nisikilize nikwambie, mimi ninakupenda na ndio maana nimeruhusu usikie hili jambo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Badilisha mtazamo wako. Sisi hapa madhabahuni, kwenye madhabahu ya Siri za Biblia, utaratibu wetu ni huu na unaendelea, ni utaratibu wa mwendelezo, utaratibu wa mwendelezo. Na ndio maana mara zote nakwambia, unapopata neema ya kutendewa jambo na Mungu hapa madhabahuni, hakikisha unamwambia Mungu asante. Hata ikitokea basi haujatushirikisha, ikitokea haujisikii kutushirikisha, basi hata we mwenyewe mwambie tu Mungu asante, ili utengeneze njia nzuri kwa ajili ya future yako. Kuna mtu ananielewa? Usiharibu future yako, usiharibu kesho yako, kwa sababu kesho yako ipo mikononi mwa ushuhuda wako. Kesho yako ipo mikononi mwa ushuhuda wako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Tukutane kwenye ratiba zetu za madhabahuni hapa hapa. Tunaendelea kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Umekutana na hii audio sometimes, labda unatamani kuwasiliana na sisi ama kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya maombi pamoja na kujifunza neno la Mungu. Nambari yetu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mungu wa mbinguni akutunze na tukutane madhabahuni kwa ajili ya ibada zaidi. Shalom.
Nilikotoka ni mbali sana,